Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, naamini mmemisi chakula hiki hapa, mmemisi ilmu ya takhti eh? Hemu nipatie peni, toa ilmu hapa. Nataka nitoe faida ndogo na uchache sana, ndogo tu lakini ya uchache upate manufaa, upate faida. Mfano, mtu amekujia katika siku yoyote, lakini amekujia kwa wakati wa huyu bwana Antibati Dakhira, yani 2 1 1 1. Hiki ndio kioo chake kinavyopangwa. Twaiwe, yani amekujia mtu kwa muda wa mushtar Antibati Dakhira, yule wa mchana yule, lakini itategemea Antibati Dakhira yupo katika kawakibu gani. Itategemea Antibati Dakhira yupo katika kawakibu gani. Hawa watu hali zao zitakuwa tofauti, lakini matatizo yao yatakuwa yanafanana. Tukitaka kujua sasa, inategemea ipo katika kawakibu gani, tutafutane. Hizo ni elimu. Mimi nakupeni chakula tu, kioo kama kioo, lakini kujua huyu Antibati Dakhira yupo katika kawakibu gani, huyu mtu amekujia yupo katika kawakibu gani, nadhani nishazungumza katika darasa zilizopita nikagusia, lakini bado sijatoa mwendelezo wa namba 2 yake. Akija huyu kwa wakati huu, jua huyu Antibati Dakhira imetoka katika mji wa 14 imefika paka mji wa kwanza. Huyu mtu anakuwa na tatizo la huyu mama huyu mwanamke mnamuona huyu, huyu ndiye adui wake mkubwa, hata chini ya mstari huku ukimwangalia yuko katika mji wa 12. Huyu adui ni nani yake? Huyu ni mama yake, huyu ni baba yake, kwa sababu hapa mji wa 4 kuna nyota ya kiume. Huyu baba yeye huyu Antibati Dakhira huyu, tukimwangalia hapa, tukimwanza kumweka hapa namba 1 chini ya mstari, maana yake tunapata yeye ndiyo mwenyewe aliyekujia muda huo, lakini baba yake huyu ni mji wa 4. Kwa nini tumesema babake? Kwa sababu mji wa 4 kuna nyota ya kiume, kwa maana huyu ni baba yake. Sasa tunataka tujue huyu adui yupo katika upande gani. Mfano akakuuliza, maana huyu aliyekuja kwa wakati huu Antibati Dakhira, adui anayemsumbua, mchawi anayemsumbua ni huyu Twariki, huyu nani huyu Bayadha, mwanamke huyu ndiye adui wake. Sasa tunataka tufahamu huyu mwanamke yuko wapi, upande gani, rafiki, ndugu au kadha wa kadha. Hii nyota ya mji wa 4 ni upande wa baba yake. Huyu baba tunamtafuta mke wake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ni mke wake huyu. Kwa maana huyu aliyekuja kwa wakati huu Antibati Dakhira, huyu Antibati Dakhira mama yake mzazi ameshika nyota ya Inkis. Sasa huyu mama yake mzazi na huyu adui wana uhusiano gani? 1, 2, 3 ni ndugu yake mama yake. Maana yake huyu aliyekujia atakuwa ni mama yake mkubwa au mama yake mdogo, ndio mwanga anemsumbua. Hili ninakwambieni tena ni elimu kabisa hii. Kumjua mchawi sio tatizo, kumjua mwanga sio tatizo. Tunatakiwa tuwajue wanga, lakini tafadhalini, yani tafadhaleni, yani tafadhalini ndugu zangu, msije mama yako bibi yako sivyo, ila ninakufundisheni kujua, kutaka kumjua mchawi, si ndio adui? Inasema kweli kuhusiana na adui Toriki kamari ndio adui wake, chini mstari ndio adui. Kwa nini ndiye adui? Kwa sababu huyu Bayadha ndiye anamleta, kwa sababu hapa katika mji wa 12 hapa inakaa nyota ya adui. Kwa hiyo ile nyota ya adui ni Antibatil Kharija, ipo 1, 2, 3. Kwa hiyo hii Antibatil Kharija inatoka kwa huyu mama. Huyu mama huyu anamletea vikwazo katika hatima, anamletea vikwazo katika makusudio, anamletea vikwazo kwenye maradhi. Ukizalisha hii nyota na hapa unapata kifungo, unapata nyota ya Antibati Dakhira, kwa sababu hapa inakaa nyota ya Senkaf, mji wa 6. Ukizalisha na hii nyota ya Antibati Dakhira, hii Antibatil Kharija, unapata nyota ya Antibati Dakhira. Maana yake maradhi ya huyu mtu aliyekujia yapo katika nafsi yake, yani ana kifungo cha nafsi cha Antibatil Kharija kinatoka kwa huyu mwanamke. Nani? Anatoka upande wa mama yake, ni ndugu wa mama yake. Pia huyu mtu ana kifungo cha Antibatil Kharija kimekaa mji wa 11.
Mji wa 11 Antibatil Kharija imekaa mji wa 11, lakini imetoka kwa nani? Imetoka kwa huyu mwanamke, imeletwa hapa mji wa 11, ni mji wa matarajio. Huyu aliyekujia kwa muda huo ana kifungo cha matarajio cha nini? Ukizalisha hapa unapata nyota ya Jaudala. Twaib, ukizalisha hapa unapata nyota ya Jaudala. 1 1 2 1 unapata nyota ya Jaudala. Jaudala ni nini kwake yeye? Ni hofu, kwa maana ana kifungo, kafungwa, makusudio yamekufa hapa chini ya mstari. Makusudio yamekufa, makusudio hayaonekani, kila atakalolikusudia linakuwa haliwi, linaferi na linakufa. Lakini pia huyu katika Antibatil Kharija kuna kifungo pia kinatoka kwa huyu mama, pia anamletea tena kifungo katika njia zake za kujikwamua, njia zake za hatima. Kuna kifungo hapa katika njia zake za hatima kabisa kinaletwa na huyu mwanamke. Kifungo cha nini hiki? Ukikizalisha na nyota inokaa hapa, nyota inokaa hapa ni ya Naki al-Hadi. Ukizalisha hii Antibatil Kharija na Naki al-Hadi unapata nyota ya nani? Ya Shamsi, 2 1 2 1, inapata nyota ya mali, Baitul Mali. Maana yake huyu mama, huyu mwanamke ana kifungo cha pesa na ana kifungo cha watoto, kwa sababu hapa pia imekaa katika mji wa watoto. Maana yake amefungwa kizazi na amefungwa riski zake. Huyu mama anataka nini? 1 2 3 4. Ukizalisha na nyota ya 4 yake hapa unakuta unapata nyota ya Nakelhadi. Huyu mama anataka hii Nakelhadi iendelee kufungika. Kwa nini anataka Nakelhadi iendelee kufungika? Kwa nini anataka Nakelhadi iendelee kufungika? Kwa sababu kutoka kwake huyu adui mpaka kwenye Nakelhadi ukihesabu 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sijui tunaelewana vizuri. Tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, huyu mama anataka hii Nakelhadi iendelee kufungika. Kwa nini Nakelhadi ni nini mpaka anataka iendelee kufungika? Kwa sababu huyu mama kwake yeye Nakelhadi inamtia hofu, inamtia mashaka, inamharibia mambo yake. Kwa hiyo ndio maana anataka hii Nakelhadi iendelee kufungika. Sasa hii Nakelhadi kwa huyu aliyekujia ni kitu gani? Kwa nini kimefungwa huko kaburini? Tunaangalia chini ya mstari, tunagundua huyu ni jini au ruhani. Huyu mtu aliyekuja ana jini mkubwa au ana ruhani mkubwa. Ruhani huyo anategemewa kwa hatima zote, na huyo ruhani maneno yake ni maneno ya tariki, ndio inafukuza hii nyota ya Antibatil Kharija. Kwa hiyo ina maana kumbe huyu aliyekuja kwa wakati huu wa Antibat Dakhira ana jini au ana ruhani amefungwa kaburini huku. Si unaona hiki kifungo kimemfukuza na Kelhadi kwenda kukaa makaburini. Maana yake huyu ana jini, jini wake mzuri kafungwa makaburini, na amesababisha huyo ni nani? Ni huyu mwanamke ndio aliyesababisha huyu jini akae katika mji wa makaburini. Anataka huyu na Kelhadi aendelee kufungika kaburini ili mradi huyu mwanamke asipate maendeleo kupitia ruhani huyu. Kwa nini? Tukichukua nyota ya Antibat Dakhira na nyota ya huyu ruhani aliyefungwa makaburini, tukiizalisha tunapata nyota ya Shamsi. Shamsi iko wapi hapo chini ya mstari? Tunapata nyota ya kujikwamua. Kumbe huyu mtu aliyekuja kwa wakati wa Antibat Dakhira, ili mambo yake yakwamuke, lazima tuipate nyota ya nani? Ya mizani, ambayo nyota ya mizani kuna jini anaitwa Zaubatan ibn Maruhani ibn Shaharani ibn Maturaf, ndio anaweza akamsaidia mama huyu au akamsaidia mtu huyu atokwe na vifungo. Kwa hiyo huyu mtu aliyekuja kwa wakati wa Antibat Dakhira kafungwa yeye pamoja na jini wake, yuko makaburini, kafungwa muda mrefu. Kifungo kilichomfunga huyu jini ni kifungo cha Antibatil Kharija. Kinatoka wapi? Kinatoka mji wa 12. Kakileta nani? Kakileta mwanamke. Mwanamke ni nani? Ni mama yake mkubwa au mama yake mdogo. Chukueni chakula iko, kifanyeni kazi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani huyu anayezungumza maneno haya? Ni Bingwa Sharifu Teacher. Salamu alaikum.